Ninaitwa Subira Andrew Mapunda, mkuu wa shule Lilondo Sekondari. Tulipokea milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu, ambapo tumefanikiwa kujenga madarasa 8 na yamekamilika. Tumejenga maabara 3 ya physics, chemistry na biology. Tumejengea ICT room na maktaba room. Hivi vyote vimeshakamilika. Pamoja na kukamilika huko, tunakabiliwa na changamoto. Shule yetu iko pembeni na hatujafikiwa bado, nguzo za umeme haziko mbali sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano tungevutiwa umeme ili watoto wetu wawe katika mazingira ambayo wanaweza wakajisomea muda wote, kwa sababu prepo time ya usiku hawana kutokana na kutokuwa na mwanga. Maji hayajatufikia mpaka hivi sasa, tulikuwa tunaomba msaada wa kuletewa maji. Lakini ni vizuri sana kama tutasaidiwa kujengewa bweni ili watoto wawe katika mazingira ya ulinzi zaidi na wapate muda mwingi sana wa kujisomea.
Kwa majina naitwa Lemi Vitalis Mumba, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Lilondo katika kidato cha kwanza. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu nzuri ya Lilondo yenye mazingira safi. Kabla hatujajengewa shule hii, wenzetu walikuwa wanaenda umbali mrefu sana kwenda kufuata shule, lakini kwa sasa hizi tunamshukuru Mheshimiwa, shule yetu imejengewa karibu na mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Joyce Hara, ni mwanafunzi ninayesoma katika shule sekondari Lilondo Form 1B iliyopo Madaba. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule iliyopo katika mazingira mazuri na kutupatia walimu wenye ujuzi wanaotufundisha vizuri. Kabla ya shule hii kujengwa, wanafunzi waliokuwa wakimaliza darasa la saba walikuwa wanatoka umbali mrefu kuelekea katika shule ya sekondari Wino. Tunamwahidi Mama Samia kusoma kwa bidii.
Kwa majina naitwa Lea Filipo Mwenda, ni mzazi wa wanafunzi wa shule ya sekondari Lilondo. Kwa maana mara ya kwanza watoto walikuwa wanaenda kusoma sekondari iliyoko kijiji cha jirani hapo Wino, ambayo inachukua urefu wa kilomita hata 40, lakini kwa sasa wana sehemu fupi sana ya kutembea kuja shuleni. Kwa hiyo tunanufaika na watoto wetu wapo shuleni wanaendelea kusoma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia kwa kutujengea shule hii na watoto wetu wanaendelea kusoma vizuri.